ALILY Kamwe atoa kauli ya ukakasi, yaani msemaji wa Yanga African atoa kauli ya ukakasi ambayo hadi sasa hivi inaweka watu mashakani, hajui kwamba ana maana gani, na anajiamini sana kusema kwamba mechi ya Jumapili watake tutakwenda, wasitake tutakwenda. Yaani tayari ana uhakika kabisa kwa 100% Yanga African inakwenda robo finali. Wewe maoni yako ni vipi hapo? Hebu subscribe, comment, shusha comment yako tuambie maoni yako ni nini. ALILY Kamwe anajiamini nini kusema kwamba mechi ya Jumapili tayari yeye anakwenda. Lakini kauli kubwa zaidi anaizungumza mara kwa mara ya ukakasi zaidi ya kusema kwamba chungu tushakipika, tulivyomaliza tu mechi kule chungu tumeshakipika. Ni kwamba tayari wanajua kabisa Al Ahly atashinda mechi dhidi ya FAR Rabat, na wao huku wana uhakika wa kushinda mechi, kwamba kwao ni kwepesi sana, kwa sababu JS Kabylie tayari hana cha kupoteza, na hata akija kwa kukamia ashinde asishinde, yeye anarudi, anaweza kufanya wepesi. Shida kubwa kwa FAR Rabat na Al Ahly. FAR Rabat anahitaji draw moja tu kufanikisha mchezo kwenda juu. Anaweza akaamua kwenda kukaza na kulinda mwanzo mwisho ili atoe draw. Akipata draw kwake yeye ni ushindi na anakwenda robo finali. Lakini kwa kauli ya msemaji mkuu wa Yanga Ali Shabani Kamwe, kwa kujiamini kabisa anasema mtake mstake, tutakutana Jumatatu tukizungumza mengine, wakati tunakunywa mchuzi wa pweza wa kwenda robo finali, na tiketi kesha kata kwenda kuangalia draw za robo finali. Sasa mimi mawazo yangu ni mawili tu, lakini wazo langu la kwanza, kwa nini Shaban ALILY Kamwe anajiamini kwa 100% na wachezaji tayari wote wamefika, na alitueleza kuwa, amesema kuwa mchezaji mmoja tu ambaye atakosekana kwenye mechi hii ambaye ni Damaro, ambaye alikuwa na kadi nyekundu alitoka naye Singida, ambaye hatofanikiwa kucheza kwenye mchezo huu, pia na kadi za njano mbili, kwa hiyo hatofanikiwa kucheza kabisa kwenye mchezo huu mgumu wa kufa na kupona. Hiyo ni kauli ya Ali Shabani Kamwe kwamba chungu tumekipika pamoja. Wewe unaonaje? Na pia nataka uniambie maoni yako juu ya mechi ya Jumapili kati ya Yanga na JS Kabylie, nani atashinda na nani atakuwa wa kwanza kutengeneza bao kati ya wachezaji hawa? Depu, Clement Mzize, Dube au Pacome au Allan Okello Starboy? Hebu tuambie hapo chapchapu. Ukipata Jumapili baada ya mechi tu kuna 50,000 yako. Namba zangu zinapita hapo, chukua namba zangu, njoo WhatsApp uniambie tu nani atamshona wa kwanza kufunga goli kisia kati ya hao wachezaji wanne niliokutajia hapo. Kuna Pacome, Dube, Depu, Allan Okello au Max Nzengeli naye wa Clement Mzize, nao wote wanapandaga kwenda kushambulia. Uniambie kati ya mchezaji wa Yanga yoyote nani atakuwa wa kwanza kushinda goli, na ikatokea kweli akawa wa kwanza kushinda goli, kwenye comment yako na 50,000 yako. Lakini pia kwa FAR Rabat kule utuambie watafungana ngapi ngapi, yani FAR Rabat na Al Hilal matokeo yatakuwaje? Na hii yako ni Show Me Empire One anakuletea habari hizi moto moto kabisa ambazo injikwa tu yeye anachukua anazipua na kuletea wale ambao hawajazipata kamili, kwamba ALILY Kamwe kwa kauli za utata, je, anajiamini nini na kwa sababu gani azungumza kauli hii, kwamba anaonekana kabisa ana 100% ya yeye kutoboa milango na anaongea kwa utashi mkubwa sana, anaonekana na uhakika kabisa kwamba chungu kisha kipika na tiketi kisha kata ya kwenda huko nchini Morocco kwenda kwenye